Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mheshimiwa Spika, kwa jinsi ambavyo unatutunza sisi kama wabunge hasa kwa upande wa afya, lakini pia unatusaidia sana kuendeleza shule ya itakayokuwa Bunge Girls High School. Kazi inaendelea sasa hivi wanaezeka. Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu kazi inakwenda kwa speed na standards na tayari maji yameshavutwa pale. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika. Nichukue nafasi pia kuipongeza serikali yetu ya awamu ya tano. Jitihada kubwa inafanyika kwa lengo la kupunguza na hatimaye kumaliza tatizo la maji nchini. Na nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa akisaidiwa na Mheshimiwa Aweso, Profesa Mkumbo na watendaji wote katika wizara hii, kwa kweli kazi wanaifanya. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, Profesa Mbarawa alikuja Urambo akawa na mkutano mzuri sana na wananchi wa Urambo, lakini jambo ambalo wanaendelea kumkumbuka ni pale ambapo alitamka wazi kwamba kutokana na maji kwenda chini sana, yani water table iko chini sana, maji kupatikana ni shida na hata yakipatikana hayadumu kwa muda mrefu. Aliwaahidi kwamba maji yatakuja kutoka Lake Victoria. Tunakushukuru sana Profesa kwa niaba ya serikali kwamba ulitamka ahadi hii na kuomba leo utakapokuwa unahitimisha hotuba yako basi uiendelee kuwapa moyo watu wa Urambo kwamba kweli maji yatafika kutoka Lake Victoria na kuwakomboa wananchi wa Urambo ambao wana shida kubwa sana ya maji. Na nichukue nafasi pia kuishukuru serikali. Mwaka 2017-18 ilitoa idhini ya kupata visima 30 vijijini kwa sababu tuna shida kubwa sana ya maji. Basi na wakandarasi wengine wameshindwa kuendeleza miradi ya maji kwa kuchimba na kuacha kazi hiyo na kujiuzuru kabisa. Kwa hiyo wizara naishukuru kwamba iliruhusu sasa chombo chake wenyewe DDCA wachimbe visima na wakatiliana mkataba tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2018 kwamba watachimba visima 30 katika Usoke mjini, Usoke Mlimani, Ugala, Kiloleni, Kalembela, Katunguru, Kasisi, Tundu, Urasa, Machinjioni, Kapilula, Tulieni, Vumilia, Uyogo, Nsenda, Unzali na Ifuta. Wananchi hawa wanasubiri maji kwa hamu. Tunakuomba Mheshimiwa Profesa Mbarawa, utakapokuwa unahitimisha hotuba yako, basi waagize hawa DDCA waende wakachimbe maji ili wananchi wa maeneo haya wapate maji ambayo ni muhimu sana katika maisha. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi pia kuomba Wizara ya Maji kwa niaba ya wananchi wa Urambo. Tuna maeneo mazuri sana katika kata ya Songa Mbele na kata ya Muungano, maeneo ya Kalemela. Tuna maeneo mazuri sana ambayo wanaweza kujenga mabwawa makubwa yakahifadhi maji, kwa sababu nimeona katika hotuba serikali ina nia ya kujenga mabwawa. Tunaomba na sisi maeneo hayo mawili katika Urambo yafikiriwe ili na sisi tupate maji. Lakini lingine ambayo nimeona la muhimu na wenzangu walichangia jana, maji mengi sana yanapotea. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kama anaona inafaa, angeweka kama kipengele kimojawapo katika wale wanaojenga shule kwamba waweke tayari miundo ya kuvuna maji ya mvua, kwa sababu maji mengi yanapotea bure. Kukiwa na miundombinu katika maeneo ya shule kama moja ya masharti ya kujenga shule, itasaidia shule kuwa na maji, kwa sababu tunahimiza swala la usafi na utunzaji wa mazingira kwa kupanda mimea. Bila maji haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nafikiria kwamba kitu kikubwa ni kuwashukuru hawa watu kushukuru viongozi wa Wizara ya Maji. Kwa kweli wanafanya kazi na sisi wananchi wa Urambo tunawategemea. Tunategemea kwamba mambo hayo mawili Mheshimiwa Mbarawa atawahakikishia kupata maji kutoka Lake Victoria, lakini pia kutuletea milioni 620,885,000 ili DDCA wajenge au wachimbe visima katika maeneo hayo ambayo nimeyataja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa, naomba hayo yatekelezwe. Asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.